Sasa nimewapa muda kwamba tutakuwa na meeting muda huu. Sasa ningependa tuendelee. Nimeanza leo na Japanese yen pairs. Wengi wamezoea naanzaga na USD kuangalia kwamba USD wanakuwaje au nini kinakuwa kinaendelea. Kwa nini naanzaga na USD? Kwa sababu najua kwamba USD ana nguvu kubwa, ana power kubwa sana sokoni katika kuamua pair nyingine zinaenda wapi. Sawa sawa, eh? Hiyo kila mmoja anakuwa anaelewa. Sasa leo nimeanza na Japanese yen pairs. Tuone kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika kwa JPY ili tuendelee na pair nyinginezo huko. Tutaanza na Japanese pair. Kama unaona kwenye skrini yako hapa utaona kwamba kuna tunasema kuna pound yen GBP Japanese pair ambayo tunayo hapa. Sasa ningependa tuanze mwanzo mpaka mwisho tukiwa pamoja, na unisikilize kwa umakini sana kwa sababu itakusaidia kwa namna yoyote ile. Kuna watu ambao tulianza kufanya analysis tukiwa huku, sawa sawa, eh? Tukiwa katika hili eneo hapa, tulikuwa katika eneo hili na tuliona kwamba JPY kwa namna alivyokaa kipindi hicho. Kumbuka hii ni monthly time frame, eh? Tulianza tukiwa tunafanya hapa katika hii tulikuwa tunaangalia kwamba JPY kwa hiki alichokifanya, hii pivot ambayo ameifanya katika hili eneo hapa, kwa namna yoyote ile tunaweza tukaja tukafukia hii zone hapa, tukaja tukavunja au tukafika katika hili eneo na kulivunja kabisa kwenda kule juu. Lakini haimaanishi kwamba hatutapata up and down katika hii move ambayo tutakuwa tuna approach hii area hapa. Hapana, tutakuwa tunapata movement kubwa tu za kuja chini, lakini approach itakuwa ni katika hili eneo hapa juu. Sawa sawa, eh? Nadhani mnanielewa hapa. Technically imekaa hivyo, yani technically inakuwa imekaa hivyo, lakini ukija kuangalia kwamba tulikuwa na a certain liquidity, kuna liquidity ambazo tulikuwa nazo humu, kuna liquidity ambazo tulikuwa nazo katika maeneo kama haya hapa, katika haya maeneo, hizi ni liquidity ambazo tunakuwa tunaziangalia kwamba kama tutapata push down, manake itatokea katika maeneo ya namna hii, sawa sawa, eh? Sasa ngoja uone kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea katika maeneo haya kabla hii market haijafika huku, kwa sababu tunasema sometimes technically inakuwa na vitu vyake ambavyo vinakuwa vina run behind technical, kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa on behind of technical ambavyo vinakuwa vinaipush hiyo market either down or upward. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia pound yen kwa namna alichokifanya, mategemeo yetu ni kuja hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hii pivot swing ambayo aliitengeneza hapa. Hii ndo main ambayo ina read hii market technically. Sasa ukija kuangalia, kwa sababu kitu ambacho kilifanyika hapa, tunasema hii ni impulse, sawa sawa, eh? Na hii ni pullback hii ambayo tunasema ni correction ya hii impulse, na hapa walitupa continuation kabisa ambayo walitupa hii swing ambayo tunasema ni upward swing, downward swing, then market ikafanyaje? Ikaenda. Kwa wale ambao wanatumia price action, alitupa bottom mbili ambazo zimekaa katika hili eneo, na ukiangalia kwamba hii market kwa wale ambao wa Falcon, basi na shaka waliongeza na hii touch kwamba tuna touch tatu ambazo zingine zilikuwa ni incomplete touch kufuatana na kwamba zilikuwa ni za correction touches ambazo hizi manake hii mpaka chote kuanzia hapa mpaka katika hapa chini, manake zilikuwa ni za correction, lazima zitengeneze incomplete, haziwezi kummeza huyu au zikawa below this touch kwa sababu ya kwamba hii ni impulse na hizi ni correction zake. Sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwamba after all, katika vitu vyote ambavyo vitafanyika huku, approach yake ni katika mazingira ya kuja katika hili eneo hapa juu. Bila shaka nimeeleweka katika hayo maelezo machache hapo. Sasa uje kwenye ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwa yen pair ambao au kwa yen currencies mpaka kikatokea hapo. Tumezoea kuwaona Japan, naomba mnielewe vizuri sana, kwa sababu ndio maana halisi nilikuwa nasema kwamba if unataka kuwa vizuri, lazima uwe vizuri katika nyanja zote mbili. Lazima uwe vizuri katika technical form, lakini pia uwe vizuri katika fundamentally form, kwa sababu vitu vyote viwili kwa sasa vinakuwa vinaenda sehemu moja. Yaani ili uweze kupata movement nzuri, ili uweze kuiapproach vizuri market, lazima uwe vizuri technically na fundamentally. Technically inakuwa inakupa a wide view kwamba market itaenda katika sehemu ile pale. Sasa ni vitu gani ambavyo vitaifanya hiyo market iende kule? Ni data behind that price. Sasa hapa tunakuja kuangalia kwamba Japan tumezoea kuwaona kwamba Japan wenyewe wamezoea kuhike, wana cut interest rate, wamezoeaga wana cut down interest rate. Ndio maana JPY tulikuwa tunamuona kwamba anakuwa very weak, anakuwa very weak kila kunapokucha. Na ukiangalia kwamba hii ni monthly time frame, na kama ni monthly time frame, angalia market ikianzia hapa ni miezi mingapi huku, ni miaka, kwa sababu hapa kuna candlestick zaidi ya ngapi huku, ni nyingi sana ambazo ziko hapa. Maanake market ina upward movement kubwa kuliko ambavyo ilikuwa downward move. Ilitokeaga miaka hiyo nyuma huku, ilitokea miaka hiyo nyuma katika haya mazingira 2000 na ngapi huku, kuanzia 2007 na 6 huku ndio walifanyaga hicho kitu. Walikuwa wana raise interest rate katika haya mazingira, walianzia katika haya mazingira huko 2006 huko ndio walianza ku raise interest rate. Baada ya hapo kuanzia mwaka huu ambao ilikuwa ni 2018, 2018 until this time, mpaka muda huu walikuwa wana cut interest rate tu, manake walikuwa wanapunguza interest rate. Kupunguza interest rate manake kunaifanya hiyo currency yao inakuwa very very weak, inakuwa dhaifu sana sokoni, kwa sababu value yake inashuka. Na kama unataka kuwa better zaidi, nimeelezea haya mambo vizuri sana kwenye zile video ambazo nilikuwa nawaambia kila mmoja azipate. Kwa sasa wamecut interest rate kwa miaka mingi sana, kuanzia 2018 wamekati. Ndio maana unajikuta kwamba Japanese anakuwa anapoteza power yake, market inakuwa inampeleka, yani pair nyingine zinakuwa zinampeleka juu tu, zinampeleka juu tu. Kama tunavyojua kwamba JPY mara nyingi kwa pair nyingi yupo kwenye quotes, ni quotes currency. Wengi wanajua hicho kitu. Kwa Japanese yen nyingi zilikuwa zinapanda since 2018 until this time, mpaka juzi ambapo ilitokea wakaja waka hike interest rate, lakini wakaja wakafanyaje? Waka raise interest rate. Sasa walipo raise interest rate, ndio hii movement ambayo tumekuja kuipata katika hii point hapa, katika point hii ambayo tumetoka nayo hapa mpaka katika hii point, na umekuja kuangalia kwamba amekuja kureact kwenye liquidity sahihi ambayo tunasema ni liquidity ambayo tunasema ni monthly liquidity. Sasa katika mazingira haya, hebu niambie technically utafanya nini katika haya mazingira kama endapo kwenye fundamental hauko vizuri? Kwa sababu ukiangalia katika haya mazingira kuna watu ambao walikuwa wanamsubiri humu ndani kwamba hapa tutapata reaction ya pullback, sawa. Sasa katika haya mazingira wewe unaingilia wapi? Na hii market ilikuwa imetoka ya, tunasema ni straight away market, ni market ambayo ina tunasema inatoka na momentum kubwa, yaani market inatoka na momentum ambayo kiasi kwamba kama ulikuwa haupo tayari, haujaona hilo tukio ambalo litaifanya hiyo market iondoke haraka, manake lazima utaachwa tu, na kuja kuingia kwenye hiyo market inakuwa ni impossible. Pale ndipo utakaposikia tu watu wanakuwa wanaongea huko, I say Japanese yen zimetembea sana, lakini yeye hayupo ndani, manake anaishia kusimulia kwenye movement ambayo yeye hayuko ndani, ilishamwacha. Haitakusaidia kitu chochote kile, ushangilie, uhuzunike, ufanyaje, haitakusaidia kitu, kwa sababu hiyo movement haijakusaidia kitu chochote, imeshakuacha. Kwa what we have to do, lazima we have to learn more, tusome sana kulingana na matukio ambayo yanakuwa yanaendelea sokoni. Sasa kwa ulimwengu wa sasa hivi technically haitoshi tu kwa sasa, haitoshi. Ingawa kusoma fundamentally ni gharama kubwa sana, ni gharama ambazo zipo juu sana kuliko technical.
Watu walikuwa wanaambiwa kwamba kusoma technically labda ni dola 1500, wengine mpaka walikuwa wanasema 7,000 kulingana na mentor utakayempata, ni yupo anajua vitu kwa namna gani, kwa sababu the way mzigo unavyokuwa mkubwa ndo the way tunasema bei yake inakuwa iko juu. Kwa hiyo vitu sasa hivi ukienda kwenye fundamentally watu wanafundishwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo lazima ujitathmini kwamba utachomoka kwa njia gani. Sasa ukija katika mazingira haya tuliona kwamba alitoka hapa kwa movement kubwa sana mpaka akashuka katika mazingira haya ambayo tunamuona yupo. Hii ilikuwa ni monthly view in terms of technically and in terms of fundamentally view. Sasa watu wanajiuliza, nitajuaje kwamba anaenda ku raise interest rate au najuaje kwamba anaenda ku raise au kucut, kupunguza interest rate au kuongeza interest rate? Mtu hapo ndo anajiuliza kwamba nitajuaje? Ni formula sawa sawa, eh? Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana mawasiliano ya moja kwa moja na Bank of Japan ambao wanaita ni BOJ, BOJ, Bank of Japan. Wale ndo wanaohusika na masuala ya interest rate. Hakuna mtu ambaye ana mawasiliano kwa sababu hizo ni taarifa za siri, lakini hizo taarifa za siri zinakuwa calculated kulingana na matukio ambayo yametokea kwenye hiyo currency yao au kwenye uchumi wao. Sasa tunakuwa tunadili na uchumi wao zaidi kuangalia kwamba kwa namna uchumi wa Japani unavyoenenda kulingana na data ambazo wametupatia kupitia news nyingine, tunakuwa tunaangalia kwamba kwa namna yoyote probability kubwa ya kucut au kuraise interest rate itatokea kwa Japani kulingana na sababu hii na hii na hii. Kwa hiyo target yetu inakuwa imekaa humo. Namna gani hizo calculations zinafanyika? Naomba kama uko hapa na unanisikia, zile video uwe nazo zisikupite, kwa sababu nimefundisha kwa undani sana. Nikianza kufundisha hapa nadhani siwezi kumaliza huu muda. Tutachukua muda mrefu sana na tusimalize, kwa sababu pale nilifundisha kwa siku nane, na ndio maana kuna episode 1 mpaka episode 8 ziko pale, sawa sawa, eh? Then njoo hapa day 1 ndipo utakapoenda kuona kwamba hii market ilimove kwa namna gani. Hii market ilianza kumove katika point hii, katika hii point. Hebu angalia hii market, angalia hii market ilivyotoka katika hii point. Kuna watu ambao waliona kitu ambacho nilikifanya hapa. Entry yangu ilikuwa katika hili eneo hapa. Entry yangu ilikuwa hapa. Ingawa kinachoniuma ni kwamba nilitoka haraka, nilichukua pips chache sana. Nilitokea katika hili eneo hapa. Nilitokea katika hili eneo. Hizi pips zote za hapa chini katika hili eneo niliziacha hapa. Hicho ndo kitu ambacho kinaniuma. Ni pips nyingi sana hapa. Nilichukua pips chache nikaziacha nyingi nyingi sokoni. Kwa katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba je, ungekuwa una trade sokoni na hii ni day one, unakuja kuangalia kwamba katika hili eneo ulikuwa na probability ya kuingia, kwa sababu wengi wanadili unapodili na price action au unadili na strategy yoyote, kitu cha kwanza tunasema you deal with price action. Lakini pia ukishadili na price action, ambapo kwenye price action ungekuja kuangalia zone around that area, unakuja kuangalia kwamba zone around this area imeshavunjwa, ndio hii hapa ishavunjwa katika hii point, imeshavunjwa. Sasa kama imevunjwa katika point hii, mimi naingia kwa mfumo gani? Naomba unisikilize vizuri. Hivi mnanisikia nadhani? Nasikika eh? Okay. Sasa katika maeneo haya unakuja kuangalia kwamba kama zoni zimeshavunjwa, nakuja kuangalia kwamba hiyo ilikuwa ni horizontal zone. Je, katika mazingira haya hapa ningeweza kupata vertical zone, ambayo vertical zone maybe tunaweza tukapimia whatever kama tutachukua hapa kwamba tungeangalia kwamba vertical zone, unakuja kuangalia labda ungedili na hii, unaona ishavunja ipo kule juu. Alafu ukiangalia candlestick formation, kwa sababu kuna kitu ambacho tunasema ni candlestick reform with its information ambayo tunakuwa nacho kwenye price action. Unakuja kuangalia kwamba yesterday candlestick ambayo ilitokea jana yake, tulizoea kuona kwamba hizi candlestick zilikuwa very weak. Hii market tungepata bearish katika hii point tusingeshangaa katika point hii, kwa sababu Market ilikuwa na movement, a very poor movement katika hiyo point hapa. Momentum yake ilikuwa ni ndogo sana, ilikuwa very poor. Kwa tungepata bearish momentum katika hii point na kuja hapa chini tusingeshangaa. Lakini baadaye tunakuja kuona kwamba tuna a strong bullish candle katika hii point hapa, ambayo information unayopatiwa hapa ni kwamba market will be still going what? Going up. Kwenye candlestick information inakwambia hivyo kwamba whatever you see the strong bearish or bullish candlestick, manake it means the market will be flowing in such a direction. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinakuja kutokea hapo ni kwamba baada ya kutokea hicho kitu unakuja kuangalia kwamba hii market imeenda vice versa is true, market imeenda kinyume chake ni kweli, kwamba sasa tumezoea kuona kwamba hii market tungeona inaenda kule, sasa imekuja kushuka chini. Na baada ya hapo hii market ilitoka hapa very aggressive, ilitoka very very aggressive katika hili eneo. Manake huyu mtu kama ulikuwa hauna data hapa, hauna kitu kingine, manake hii market ingekuacha, manake usingeenda katika hizi nani, otherwise ungeanza kuhangaika na hizi entry na hizi entry katika point hizi ambazo kwenye sero yako ni kuifikia ni rahisi sana. Ungeanza kuhangaika na hizi entry za namna hii katika point za namna hii. Na hapa kuna watu ambao wanahangaika na hizi entry katika hii point, katika point hizo watu wanahangaika na hizo entry. Lakini entry yangu ilikuwa katika hii point, very safe entry, ni entry ambayo haina pressure, haikupi msukosuko wowote, unakuwa unaelewa. Kwa nini? Kwa sababu unasoma data analysis, unasoma unajua kwamba data zitakazokuja zitakuja kwa namna gani na zitakuwaje. Je, zitaifavor hiyo currency au zitaiweaken hiyo currencies? Je, mimi entry yangu niifanye kwa namna gani, kwenye staili ipi? Kwa sababu kuna staili ya kuchukua entry kwenye hizo data, kwenye data analysis kuna namna ya kuchukua hizo entries nimezifundisha kwenye zile video 8 ambazo nilikuwa nawaambia kila mmoja ajipatie. Ni kama bure kwa sababu nimezitoa kwa bei ya chini sana. Then now, baada ya hapo unakuja kuangalia, angalia hapa kwenye time frame ya 1 hour. Na kabla sijatoka kwenye time frame ya 1 hour, kabla sijatoka kwenye time frame ya day 1, na naomba uangalie kitu cha namna hii hapa. Kuna possibility kubwa ya kumuona kwamba huyu angalau atupe kitu fulani katika hii point, atupatie hiki kitu afu tuendelee kwenda wapi? Kwenda down, tuendelee kwenda down. Kwa nini? Kwa sababu ya Japanese pairs walichokifanya kwamba interest yake wameikuza mno, yani wameraise mno interest rate kiasi kwamba pair hii kumfanya kwamba, kwa sababu huyu jamaa alitoka in one way direction, alitoka na one arm, yani alitoka kwa mkono mmoja tu. Yani hapa tulitegemea kwamba hii market kama inatoka kwenye time frame kama hizi itupatie kitu cha namna hii, itupatie kitu cha namna hii, fake out kidogo au irudi kidogo hapa chini alafu iende. Lakini huyu jamaa alitoka with one arm, alitoka na mkono mmoja tu hapa. Angetupatia market structure. Yani hii market ilitembea tu hapa, ilitoka hapa pasipokuwa na market structure. Otherwise kitu ambacho kilimfanya atembee hapo ilikuwa ni data tu. Hakuna market structure ambayo ingekuonyesha kwamba sasa hivi we have a triangle, we have a zigzag, we have maybe a diagonal. Hakuna kitu ambacho walitupatia hapo. Kitu ambacho kilifanya hiyo movement itokee ni data, ni data tu ambazo zingekupa movement ya namna hiyo na ungeweza kuipata. Kwa katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba tunaweza tukaja katika haya maeneo ili tupate hii movement ya kuja huku chini once again, ambayo itakuja kutupatia level 2, kwamba hii market itakuwa imemove level 1, then the upcoming move itakuja kuwa ni level 2, then itatupa swing nyingine kuja kutupa level 3, then market will be continuing upward. Then tunaweza tukapata Kitu cha namna hiyo. Sijui kama naeleweka ndugu zangu, sijui kama mnanielewa hapo. Haya, kuna watu ambao wanahitaji kuongea, naomba niwape nafasi. Mmejitahidi sana kuhudhuria leo, mpo wengi, mpo wengi. Alright, naomba niwape uhuru wa kuongea kabla sijafanya progress nyingine. Alright, haya sasa, baada ya kuona hicho kitu, unakuja kuona kwamba njoo hapa kwenye time frame ya 1 hour, kwenye time frame ya 1 hour. Njoo kwenye time frame ya 1 hour hapa, unakuja kuona kitu cha namna hii hapa, unakuja kuona kitu cha namna hii katika hii point. Katika hii point, angalia hii market ilivyo move kuanzia kwenye hii point, kwenye hii point hapa. Unaiona hii market ilivyo move hapa katika hii point, a very ilitumia spike candle, spike candle ikamove na watu wakawa wanaisubiria huku juu kwamba hii market labda ilivyotoka hapa ingerudi hapa kuja kuwachukua once again, kwa kuwa walishabaki hapa na market ilitoka ghafla hapa. Lakini hii market, angalia kilichofanyika, ilifanya tu correction ya huku huku chini ikaenda, ikafanya correction ya huku huku chini ikaenda, then ipo huku chini, then market ikafanya correction, haiendi kuchukua zile liquidity kule juu, then hii market angalia ilikoenda huku. Then sasa hivi correction kubwa tulionayo ni hii ambayo tunayo katika hii point hapa. Sasa ukija kuiangalia na hii market, ndio maana nawaambia jamani, tusome tusome. Watu wengine wanasema nafanya promo ya watu kuja kununua knowledge kwangu. Ukiona nafanya hivyo ni wewe, ukiona unaweza ukaja kwa sababu nimefanya hivyo ni wewe. Kwa hiyo kila mmoja atazika msiba wake. Sawa sawa. Kuna msiba mwingine wanakula kande tu, lakini kuna mwingine wanakula pilau na kuku. Sawa sawa. Kwa hiyo misiba inatofautiana, kila mmoja atakuwa na msiba wake. Kwa sasa kitu ambacho nakiona hapa, watu wengi sana nimeona kwenye magrupu wanamhusisha kwamba JPY pairs anaweza akashukia hapa hapa, lakini siwezi kuchukua entry hii mpaka pale nilipoonyesha hiki kwamba tunaweza tukaenda mpaka katika hili eneo. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi market structure ambazo anakuwa anaziweka njiani. Ukija kuangalia hiki kitu ambacho anatutengenezea katika hizi point, tunaweza tukaja tukavunja katika hii point, kwa sababu hii ni impulse, hii ni correction yote, hii ni correction yote. Kwa hiyo tunategemea aje aende kule juu. Kwa hiyo hii ni correction. Kwa katika mazingira haya, endapo nikapata data nyingine za JPY alafu nazipata hizo data alafu market ipo katika mazingira haya, naingia with all full leg, naingia kwa miguu yote, alafu baada ya hapo tunakuwa tunaenda wapi? Tunaenda down. Nina imani mmenielewa kwa Japanese pair. Na imani mmenielewa. Na imani mmenielewa. Sawa sawa, eh? Nije kwa DXY. Nakuja kwa DXY ili kuwamaliza USD pairs, right? Ili kumaliza USD pairs, right? Nakuja katika point hii ambayo maybe tuanze katika point hii, tunaweza tukaona zaidi. We have a lot to do. Tuna vitu vingi sana vya kuvifanya kwa hizi pair. Kwa hizi pair. Angalia hiki kitu. Hii market ukiangalia kwa undani zaidi unaweza ukaiona kwamba hii market kitu ambacho kimefanyika hapa, Ni kwamba hii market imeshafanya impulse, sawa sawa, eh? Then hiki kitu chote kinachofanyika hapa ni correction, sawa sawa. Hiki chote ni correction. Kwa hii market tunaweza tukapata impulse nyingine huku chini. Ndio kitu ambacho kinafanyika hapa, kwa sababu hiki chote ambacho kinafanyika katika hii area hapa, katika eneo hili, hii yote hii ni correction. It is just a correction, whatever you call it. Kuna watu wengine wataiona hii kama flat kwa sababu ya kwamba wakasema this is A and this is B and this is C, watakuwa wako sahihi na market ina flow down. Lakini kuna mtu anaiona hii kama triangle kwa sababu ataona kwamba hii triangle imeanzia hapa, kwamba if market ikaanzia correction hapa, this is A, then this is B and this is C and this is D and this is E, then market will be falling down, kwa sababu kwenye market structure yoyote market inakuwa ina move in terms of ABC, kwenye structure yoyote ile, kwenye ABC au kwenye ABCDE, ABC, kwenye ABCDE. Hizi structure tunazo za aina hii mbili tu, kwenye ABC structure na ABCDE structures. Na kwenye technical videos ambazo nilikuwa nawaambia, nimeelekeza hivi vitu namna structures zinavyokuwa zinatengenezwa na namna ambavyo tunakuwa tunazi approach. Na hapa sasa tunakuja kutofautisha kati ya zile structures za price action na zile za kwenye strategy kamili ambazo tumezitumia sana za kwenye Elliott, kwa sababu zinakupa view nzuri, zinakupa cycle nzuri ya market, kujua kwamba hii structure inaenda kuishia sehemu fulani kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Unaanzia wapi, unaishia wapi, nimeonyesha kwenye zile video. Kwa hiyo unaweza ukazipata zote, technical pamoja na fundamental, ni package ambayo nimekuja kuiweka pamoja. Nimemaliza kila kitu. Yaani kwenye FX sidhani kama kuna mtu ananidai kitu ambacho sijakiweka, ingawa kila siku naendelea kuimprove vitu, kuonesha kwamba kuna kitu fulani kimeongezeka na kiongeza. Kama ninapata kitu kingine ambacho kitaongezeka na kiongeza. Na kwa wale ambao kidogo kipato chao kipo juu, kipo chini, sorry, na hawawezi kupata hizo mambo, ndio maana nazidi napunguza sana bei, ili wakizipata wawili watatu wataenda kuambukiza wengine huko, mambo yanakuwa yanaendelea. Huo ndio msaada pekee ambao naweza nikautoa na sio kutoa thamani ya fedha ambayo kwa sasa na mimi najitafuta, natafuta pesa. Nitakachokusaidia ni kukupa maarifa ambayo ninayo kichwani. Kwa sasa tuko katika hapa. Sasa tuje in terms of fundamentally hapo ya DXY tumeona kwamba ni technical. Sasa DXY tumeanza kwenye in terms of NFP, tumeanza kwenye NFP kadhaa. NFP kadhaa tumekuja kuona kwamba USD walikuwa inapungua nguvu kiasi kikubwa sana, kwamba tunasema ni non farm payroll ambayo inakuwa ina measure wale private sector namna gani wameajiri. Manake tunasema ma jobless wameongezeka, wamekuwa wengi sana, wamekuwa wengi sana kiasi kwamba USD manake anakosa nguvu sana. Na hapa tunaanzia kwenye ADP. Kwenye ADP hapa pia kuna mambo ambayo tunakuwa tunayaangalia tunapokuja kuya approach NFP, ambapo hapo pia kuna ukiachana na ADP unakuja kwenye jobless claim. Katika hizo hizo data za Marekani kuna kitu kinaitwa jobless claim ambazo tunakuja kuziangalia zina affect vipi NFP na tunajuaje kuitrade NFP kwa kutumia ADP pamoja na jobless claim. Nilishaelekeza sana kwenye zile video, nina imani wale ambao wanazo wanakuwa wananielewa vizuri hapo. Kwa hiyo NFP tunakuwa tunamtandika vizuri na tunakuwa tunajua direction ya NFP hata kabla haijatoka, kabla hatuja approach kwenye technical. Technical tunakuja tunamaliza tu kwa ajili ya kumaliza kutafuta entries, lakini direction tunakuwa tulishaipata tayari. Kwa katika mazingira hayo sasa unakuja kuona kwamba NFP ilikuwa inatuonyesha kwamba USD atakuwaje, lakini the same applied unakuja kuangalia kwamba CPI pamoja ambayo tunasema ni Consumer Price Index pamoja na PPI ambayo tunasema ni Producer Price Index, namna gani ilikuwa inatuonyesha kwamba USD atakuwaje. Na ndio maana pair nyingi za USD sasa hivi unamwona kwamba USD quotes zinakuwa zina buy pasipokuwa na kikomo, ni kwa sababu ya data ambazo zipo behind those price. Ndio maana ninasema technically ilituonyesha kwamba ni kweli USD atakuwa labda USD bases zitakuwa zina sell na USD quotes zitakuwa zina buy. Technically ilikuwa ni hapo until where. Kwa nini inatokea hivyo na kwa nini zina buy very aggressive? Kwa nini momentum yake ni kubwa na kwa nini uchaguzi wa pair ulitakiwa uchague pair ipi na uache ipi? Hiyo ilikuwa ni data behind, na ndio maana kuna kipindi nilikuwa naonyesha kwamba ni which best kwa wakati huu kumtrade kati ya GBP USD pamoja na Euro USD. Nikawaambia kwamba ilipaswa uondoke una Euro USD, na sababu nikawapa kwamba zipo kwenye hizo video ambazo ni ndefu kuzipambanua, nimezipambanua kwa kina. Sasa ukija katika mazingira hayo unakuja kugundua kwamba katika mazingira haya tunaweza tukamkuta kwamba pair za USD zinaweza zikaanguka zaidi zinaweza zikaanguka zaidi. Otherwise kama tutapata tu ni pullback ambayo jana nilikuwa nategemea tupate pullback kwa pair za USD, lakini ikagoma. Maybe tuangalie kwamba the upcoming data tutakazozipata za USD zitakujaje, zitakuja kwa namna gani? Kwa sababu hawa jamaa, kumbuka, USD anakuwa anaendeshwa na matamko ya Powell, yule Jerome ndo tunasema yule jamaa ndo anakuwa anaendesha USD, anaamua USD awe strong au awe weak kulingana na data ambazo atazirelease kwa kutumia NFP, CPI, PPI pamoja na tunasema na FOMC. Sawa sawa. FOMC ndio inakuja kutupa direction kubwa ya USD kwamba atakuwaje iza kwa mwezi mzima au kwa miezi kadhaa kulingana na FOMC. Na tunavyojua kwamba data za FOMC zinatolewa mara 8 tu, yaani kwa mwaka mzima zinatoka mara 8 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kwamba hizi data zitatupeleka mpaka mwezi fulani, kutoka mwezi fulani mpaka mwezi fulani, tunakuwa tunaelewa hilo. So we have to be very careful, lazima tuwe makini tunapokuwa tunadili na haya mambo sokoni. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni DXY weekly time frame. Then now katika mazingira hayo hayo njoo uangalie tukitoka kwenye weekly njoo kwenye 4 hour. Njoo kwenye 4 hour katika maeneo haya uje uone kwamba ni kitu gani. Katika haya maeneo nadhani ni wengi niliwaonyesha hii market. Hii market angalia hapa. Hii market ilitoka katika hii point, katika point hii, katika hii point ikatengeneza impulse katika hii point. Then hiki chote kilikuwa ni correction, na hii correction ilikuwa very openly kukuonyesha kwamba ni correction, kwa sababu ilitoka in terms of ABC move, katika in terms of ABC move, katika ABC move. This is A, this is B and this is C. Kwamba hii market ilitoka kwamba this is A and this is B and this is C, C move. Na kwenye C huwa tunategemea kwenye C ndo kuna clearance of liquidity, ambapo market huwa inakutengenezea continuation either kwenye point C kama hiyo market structure ina C, ina ABC, lakini kama market structure ina ABCDE, manake continuation structure inakuwa inatengenezwa kwenye E, manake kwenye E na C ndo point of interest kwa kila trader ambaye ana trade market structure. Nadhani mnanielewa katika hiyo point. Kwa hiyo nilionyesha kwamba hii market ime move impulsively, then correction ya hii impulse ikawa ni hii, then hii market nikaonyesha kwamba market will be moving downward, kwamba market kwa kinachofanyika hapa market ita move. Na ukiangalia katika hii point hapa unakuja kugundua kwamba hii market imetoka hapa katika hii point. Hii ni market structure ambayo imevunjwa, sawa sawa, imekuja kuvunjwa katika mazingira haya hapa. Yani hii yote ni kama correction kwamba this is A, this is B, this is C. Yani hii totally unakuja kuangalia kwamba this is A, this is B and this is C katika hii point. Then hii market inakuja kuvunjwa katika hii point.
Kwa wale ambao wamesoma Falcon, kuna kitu kinaitwa 90% rules kwenye Falcon. Sasa kwenye 90% rule unaweza ukaja tukaja tukaziba mpaka katika haya mazingira, tukaja tukaziba mpaka katika haya mazingira hapa, katika mazingira haya. Hiyo tunasema ni 90%. Lakini ambayo itakuwa ni full closure ya hii market, tunafunga mpaka tunavunja a previous swing formation low ambayo ilikuwa ni hii. Tunavunja katika hii point, tunakuja katika haya mazingira huku chini. Kwa hiyo tunavunja katika haya mazingira yote hapo. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa uwe makini ni kitu cha kwanza ambacho tunasema ni technical review, lakini instead ya kudili na technical review tu, kwa sababu hutajua kwamba how powerful USD yupo au DXY ambayo anambeba USD, lakini pia inatakiwa uangalie kwamba huyu atakuwa na power ya kufanya pullback au kufanya continuation kulingana na data ambazo ninazo mkononi. Kwa ukijua kuzifanua zile data ambazo unazo, unakuwa unaelewa kabisa kwamba kitu ambacho kitaenda kutokea ni kwamba kumbe USD ataenda kuwa very very strong. Kwa hiyo hicho kitu unapaswa kuwa nacho kichwani na kukielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni mwenendo wa DXY. Sasa DXY kama atatoka hapa full ataenda huku, maana yake it means tutegemee kwamba wakina Euro USD watabuy sana, wakina GBP USD watabuy sana. The same applied, tutaenda kuona kwamba USD bases kama wakina USD CHF, wakina dollar yen wataenda kusell sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho kichwani pindi unapokuwa una approach. Ndio maana nasema from this time on, kwa mtu ambaye ananisikiliza vizuri, ukipata entry ambayo unaielewa kwamba hii tunaweza tukacover pips nyingi kwenda chini. Ndio maana nilisema kwamba mtu kama umesoma kwangu na unashindwa kuhold pips 200 mpaka 300, unashindwa kuzihold, basi rudia tena, njoo kwangu niulize kwamba kuna namna nashindwa tena once again, nifanye nini? Nitajua cha kufanya endapo ulikuja na ukasoma kwangu au ukanunua video zangu ukashindwa namna ya kuzitumia kupata hizo pips. Nitakuelekeza kwamba ni kitu gani, nitakuhoji tu, nitajua ni kitu gani ambacho kinakusumbua. Lakini kucover hizi pips nyingi ni rahisi sana kuliko wale ambao wanatoka wanaingia wanatoka wanaingia wanatoka, kwa sababu kuchoma akaunti pale ni very simple. Kuna mtu mwingine anakuambia wakati nimehold nitakuwa nakula nini? Sasa ukichoma unakuwa unakula nini? Ni bora kuzivumilia shida ulizonazo kwa wakati mfupi kuliko ukafanyaje ukaharibu kabisa na ukaishia kupotea. Kwa ukihold kwa muda mrefu unakuja kupata hela nzuri. Umehold, na ndio maana nasema tumia lot size nzuri 0.1, 0.2, 0.3. Hizi 0.01, 0. Wanasema ni risk management, lakini mimi I don't believe that. Siamini katika hiyo risk management. Nimetrade mwezi mzima, nimehold pips 200 na kuja kutoka na dola 20 na natoka na 50,000. Sasa kidogo umri huu na 50,000 haiendani. Ndio pale ambapo tunakuja kuangalia kwamba nitakuwa na kula nini, kwa sababu unapo hold mwezi mzima unategemea utoke na pips 200, ndio umetoka nazo pips 200, lakini umetoka na dola 20. Sasa dola 20 unaenda kufanyia nini? Ni mtu ambaye hauna majukumu, hauna watoto unaowasomesha, hakuna familia, hakuna baba na mama wanaokutegemea kwamba mtoto yupo huko atakutumia hela ya matumizi na nini. Unaweza ukafanya huo utoto. Lakini kama una focus, unajua unachokifanya, una majukumu, lazima utajua kwamba a clear lot size, lakini tunaitumia ukiwa na knowledge. Ndio maana tunasema tuna akaunti zaidi ya moja. Kuna akaunti nyingine unaweza ukawa una trade tu kwa matumizi ya wiki ya nini, lakini kuna nyingine ambayo una hold kwa muda mrefu ukiwa unajua kabisa hii nikitoka hapa nitatoka na dola 300, nitatoka na dola 500, then itafanya malengo haya. Kama ni kulipa ada za watoto italipa, kama ni kutengeneza malengo nitatengeneza malengo, lakini otherwise tutaendelea kulia. Na ndio maana nasema siku hizi watu wengi sana sasa hivi wanatafuta sniper entry kuliko wanavyozitafuta blue, ili tu wakaposti Instagram, wakaposti wapi huko, ili mradi tu sijui waonekane wanaweza sijui nini, kwa sababu haitakusaidia ukionekana una make alafu haumake na hauna hela, inamsaidia nani? Hiyo ni nonsense, haitamsaidia mtu yoyote. Kwa kitu cha kwanza ni kujua direction kubwa ni ipi, na napo hold na hold katika direction ipi ambayo ni nzuri, kwa sababu nikiwa na nipo katika right direction na hold nikiwa very comfortable kuliko nikawa. Ndio maana sipendi ku trade pullback.
Yani pullback sipendi kwamba kwa market long direction, direction ya muda mrefu ni hii, alafu nakuja eti pullback kinatokea nakuja kukitrade. Sipendi kufanya hicho kitu kwa sababu namna ya trading ya kwangu haiendani na hivyo vitu. Sitaki stress zinitawale. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakuwa na kiavoid sana, na najua mnanielewa vizuri, mnanielewa vizuri. Kama kuna mtu hanielewi, basi atakuwa na changamoto zake zingine. Uwezo wangu wa kufundisha ukogo hivi, niwe na kufundisha kwa kutumia fedha au upo unasoma kama haya madarasa ya bure ambayo unayafanya, uwezo wangu ni huu. Kwa kama hunielewi hapa, usihangaike kuja kulipia knowledge au usihangaike kuja kununua hizo video. Hautanielewa. Ubaki kama ulivyo. Kwa iko hivyo. Kwa hiyo kwa USD iko hivyo. Ndo maana tuliona kwamba wakina Euro USD, wakina Euro USD wanaenda mbali, wanaenda mbali sana, wanaenda mbali sana. Angalia hii market namna inavyo move. Lakini kabla sijanani huko, hebu tuje hapa. Angalia kwenye long term ya huyu jamaa anavyo move. Yaani unakuja kuangalia kwamba hii movement tulionayo, ndio maana nimesema kwamba tunaweza tukawa na bearish, a wrong bearish kwa DXY, akawa na bearish kubwa sana kwa nini? Kwa mfano, angalia hapa. Technically huyu jamaa anatuonyesha kwamba this was impulsive. Hii ilikuwa ni correction, hii ni impulse kubwa na hii ni correction kubwa. Then hii market tunaweza tukaja tukavunja mpaka katika hii point hapa, mpaka katika hii point. Hii ni 3 months, ni miezi mitatu hii, sawa sawa, eh? Ni time frame ya miezi mitatu. Sasa ukiangalia katika hii market utakuja kuangalia kwamba hii market ilikuwa inatembea in terms of hii market structure ambayo tunayo hapa katika point hii, unakuja kuona kwamba katika hii point tulikuwa na hiki kitu. Hii ni symmetrical triangle, ni triangle ambayo imekamilika vizuri, sawa sawa, eh? Unakuja kuona kwamba if kama tukapata kwamba this is A, this is B and this is C, this is D and this is E katika hii point ni time frame kubwa sana ambayo kila mmoja anapaswa kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafuata hapo. Kwa wrong direction ya muda mrefu ya Euro USD ambayo tunaweza tukawa nayo hapa, tukitoka katika hii point tunaweza tukaenda hapa katika point hizi, na sio hapa kwamba tukaishia katika point hizi hapa, tunaweza tukatoka huku pips nyingi sana katika direction hii. Sasa wale ambao waliingia katika direction hii, usinione pale nimehold a lot of pips, entry yangu iko katika point hii, ni candlestick moja tu ya miezi mitatu, ni candlestick moja tu, ni pips nyingi sana hii candlestick, kwa sababu hii ni time frame kubwa. Sasa ukiona katika mazingira kama haya una structure za namna hii, alafu una trade katika direction hii, alafu entry yako imekubali, umesha cover kama pips 200 mpaka 300, uko ndani na ume break even vizuri, unakuwa upo very comfortable. Ni uwekezaji ambao una uwezo ukauwekeza ndani ya mwaka mzima, kwamba umehold mwaka mzima kama wanavyo hold crypto, kwa sababu crypto wana hold mpaka miaka 10. Mtu amehold tu crypto moja, anasubiri ije ilipuke ipande vizuri, anakwambia the crypto is moving to the moon. Ndio kitu ambacho kinatokea hapo, kwamba wewe umehold kwa kutumia lot size ya 0.3 euro USD, then unasubiri labda kwa mwaka mzima, unaweza ukajikuta kwamba direction kubwa itakuwa ni kubuy, na hapa ambapo nimeingilia hii market haiwezi kurudi katika hiyo point, na ikirudi basi nina break even ambayo nabaki na dola zangu 500, nabaki na dola zangu 700, then sina cha kupoteza, nitakuwa nimeshavuna kamilioni kangu kamoja au tumilioni twangu tuwili, whatever wewe umetumia lot size ya ngapi na ume break even pips ngapi. Kwa katika mazingira hayo you will be making a lot of millions. Unaweza ukatengeneza milioni za kutosha kwa njia ambayo ni ndogo sana, ambayo unatumia technical analysis pamoja na fundamental Fundamental analysis. Kwa katika mazingira hayo tunaona kabisa kwamba direction kubwa ya Euro USD ni kwenda juu. Then katika mazingira hayo then tunaweza tukaona tunaona kitu cha namna hiyo. Then now tunaweza tukaja kwenye one month, kwenye one month. Sawa sawa, eh? Kwenye one month. Kwenye one month unakuja kuona kwamba hii market structure haijawa deformed, ni ile ile inaonekana. Unakuja kuona kwamba hii market ndani ya ile ile correction imekuja kukutengenezea kitu cha namna hii, kwamba hii market imetoka katika hii point imekutengenezea impulse, then market imekutengenezea correction, then market inafuata impulse, kwamba market inatembea. Tulisema market inakuwa na movement ya impulse, correction, correction, then impulse, kwamba ni impulse, correction, impulse. Ndio kitu ambacho kinafanyika hapa, kwamba hii market imeshatupa impulse, then tunatengeneza correction hapa, then tunategemea kupata impulse nyingine ambayo ni kubwa. So kuna watu ambao waliingia katika haya mazingira hapa chini, then wanaendelea kuhold until this time, wako ndani wamehold, unategemea kwamba wapate impulse nyingine ambayo ni kubwa zaidi. So how una tolerate haya mambo? Lazima kwanza uwe na experience, alafu uwe well trained, uwe umefundishwa vizuri, alafu uwe na experience fulani. Unatafuta experience lakini ukiwa na maarifa. Hauwezi ukatafuta experience kama hauna maarifa. Experience inaendana na maarifa ambayo utakuwa nayo kichwani. Kwa hiyo ni namna halisi ya kutengeneza hela nyingi ukiwa na maarifa, ukiwa na maarifa. Lakini kama utatengeneza huwezi ukatengeneza mamilioni kama hautakuwa na maarifa sahihi. Unakuja kuona kwamba correction ambayo tulikuwa tunaisema pale ni hii ambayo tunayo katika hii point, tunayo katika point hii, tunayo katika point hii. Hii ndio correction ambayo tunayo katika point hii. Hii ni correction, lakini haikuishia hapo, wakakupa na hizi multiple touch hizi, walikupa na touch hizi. Kuna mtu ambaye hakuingia hapa kaingia hapa, baada amehold yupo huko. Kwa kama ni ka pullback ni kadogo tu kakuja katika hii point, katika point hii, then market inaendelea kwenda. Sasa kwa nini upoteze pips zote hizi eti kwa sababu unatoka tu unaogopa ka pullback haka? Kwa market will be continuing going up, kwa sababu hii itakuwa ndani ya hii, kwamba hii correction yote ambayo tunayo katika hii point, katika point hii, hili lote ni correction. Kwa market ikivunja katika hii point na kuja huku juu, ndio tunapata impulse kama tulivyopata impulse nyingine hii hapa hapa chini. Ndugu zangu, mnanielewa kweli?
Ya, unaeleweka.
Nyie ni ndugu zangu kabisa, ili no matter what, mpo kwenye magrupu ya FBI kwa sasa, nyie ni ndugu zangu kabisa, ni ndugu zangu kabisa. Naomba mwenye swali aniulize, maana hapo nimefanya nimeonyesha JPY wapi zinaenda, lakini pia nimekuja kuonyesha USD wapi zinaenda. Naomba mwenye swali aniulize.
Nasibu, nimechelewa kidogo, naweza karudisha chati mlivyofanya hizo za nani za JPY.
Uzuri nimerekodi hii meeting, kwa hiyo mtaishuhudia. Inabidi niwawekee video YouTube ili sasa mkahangaike mpoteze na MB kidogo, kwa sababu niliwapa taarifa kabisa kwamba hii meeting itakuwa saa 3 kamili na wengine mkachelewa makusudi, mimi nikawahi. Kwa hiyo ili mradi na wewe angalau utumie jasho kidogo, na wawekea YouTube hapo.
Ya kuhusu direction of gold.
Direction of gold nadhani inaweza ikawa ni sawa na tulichokifanya hapa, kwa sababu yule hana tofauti sana na nini, hana tofauti na nini na USD pairs. Labda tuangalie tu zao USD, zao USD hana tofauti na kitu ambacho kinakuwa kinatokea kwa nani hapa. Labda tuweke hapa naye moja ya pair ambayo haina uongo ni hii. Kumbuka tunasema gold ni asset kama ilivyo kwa nani kwa BTC.
Yani ni kama uwekezaji fulani ambao unatumika. Yani toka ameanza huwa anapandaga tu, tuna direction ya kupanda zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ukija kuangalia kwamba hii alitupa impulse, then akatupa correction, then akatupa impulse, impulse hapo, kwa sababu hii correction ilikuwa ni deep correction, then tukapata hii ambayo ni correction ya kawaida, then tukapata impulse katika hii point, na bado huku alikofika hajawahi fika toka gold ameanza, hajawahi fika huko. Kwa hiyo huko yupo kwenye zero zone, yupo sehemu ambapo hakuna supply huko, hajawahi fika katika haya mazingira ambayo yuko sasa hivi. Kwa hiyo yupo kwenye eneo ambalo tunasema ni zero zone, na kitu ambacho kinamread sasa hivi ni hiki kitu. Na katika haya mazingira kuna analysis ambayo tulifanya kwenye group hili hili, na kuna watu ambao kama haupo karibu na ile channel yangu ya YouTube, nilishaweka ile video pale, namna ambavyo Zao USD wakati yuko hapa, namna gani tulimproject kwamba ataenda katika direction na atavunja huku, kwa sababu market imetembea katika impulse correction, impulse correction, impulse. Market inatembea katika namna hiyo, na mara nyingi gold huwa hatuendagi nayo kwa kutumia levels, labda kama anafanya correction, lakini kama anaenda juu usihesabu level kwa gold kama anaenda juu, otherwise atakuua. Vinginevyo au anafanya hizi correction, kwa sababu najua kwamba correction kama atafanya ya kwanza, ya pili, ya tatu ataenda juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu ataenda juu. Lakini kama anaenda juu, kwa sababu tunasema hii ni long project ambayo inakuwa inamuonyesha gold katika bullish form zaidi kuliko bearish move, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wanawekeza in terms of gold instead of in terms of USD. Wamekuja kuwekeza sana huku kwa sababu thamani ya gold huwa haishuki zaidi zaidi, inapanda zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa ukione katika muktadha huo. Sasa ukija ukiangalia katika eneo hili unakuja kuangalia kwamba gold anakupa ni very naked pair, ni pair ambayo iko naked, haijavaa chochote, inakuonyesha mazingira kabisa ya kwamba I'm going now. Market imekupa hii ni flat ambayo wamekupa, hii ni flat ambayo ilikuwa imekamilika katika hii point, then market inakuambia bwana, mimi naenda, nimemaliza, naenda. Then after wakaona labda kuna mtu aliachwa katika hii point, wanakuja wanakupa flat ndogo katika hii point, katika point hii hapa. Umeona? Yaani hiki walichokupa hapa ni sawa na walichokupa hapa. Sawa sawa, eh? Sijui naeleweka hapo. Then market inaenda. Kwa hiyo still we are in upward move ambayo ndio kubwa zaidi. Bado hatujapata reversal yoyote ya kutuonyesha kwamba tunaweza tukaja wapi? Tukaja chini. Ni ngumu sana kuja chini. Otherwise labda kama unafanya scalping ya dakika chache kama wengine wanavyofanya, lakini mimi huwa trading za namna hiyo kidogo nimeachana nazo kwa sababu nimeona zinanipotezea muda, lakini pia hazina faida kwangu, hazina faida kwangu. Unakuwa una stress sana. Tunasema stress, unakuwa na stress sana wakati wa trading. Sasa angalia hii market gold anapokuwa anatembea kwenye, kama utakuwa makini, ni structure anazozitumia katika kutembea ni zile zile, anatumia sana flat. Sasa ukija kuangalia kile ambacho tumekiona pale hakina tofauti na hiki, hakina tofauti na hiki. Yaani anakuwa anatembea anakupa structure kabisa kwamba tunaenda. Ametoka hapa, kuna watu wameachwa hapa, lakini pia anakuja kukwambia anakupa nyingine hapa. Then anafanyaje? Anaenda huku juu. Kwa hizi structure ambazo amekupatia hapa ni zile zile, anakuwa anaenda katika haya mazingira. Kwa once again, kama alikupa impulse, then akakupa correction, then akakupa impulse, then akakupa correction, then akakupa impulse, tunaweza tukapata correction nyingine akakupa impulse. Kwa namwangalia zaidi katika kumbuy kuliko kumsell, lakini baada ya kunipa correction, kama sikuingia katika haya mazingira, kama sipo katika mazingira haya hapa, nakuwa namwangalia zaidi anipe continuation nyingine kama hii, then nipate kitu cha namna hii, then market ifanyaje? Iende. Kwa kama atanipa correction ya namna hii, naweza nikaingia katika haya mazingira nikaenda kulingana na how USD is performing, USD is performing in terms of fundamental. Na imani nimeeleweka hapo vizuri kwa upande wa USD. Remind wale ambao hamna technical videos na wale ambao hamna fundamental videos, munione mjipatie hizo video. Namba ya malipo nimeshawawekea hapo kwenye group. Ni very cheap, ni hela ndogo sana. Fanya hivyo, haya mambo utayafanya kiurahisi kiurahisi sana. Nina imani kila mmoja amenielewa hapo. Otherwise kuwe na swali lingine la mwisho, alafu niendelee na shughuli nyingine za kijamii hapa ambazo zinaniweka mjini hapa. Kama kuna mtu ana swali aniulize. Haya, manake kimya, hakuna swali. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kujumuika nami.
Kwako pia.
Asante. Asante.